Mi hunipendi we, mi nakupenda. Ushamuvuoni unasema basi, umasikini sio kilema. Baby, who is Gulam? Who is the fucking boss Gulam?
Oya, unapotea huku. Aise, wewe Shemtoi vipi tena wewe?
Naumia. Eh? Producer vipi tena? Mbona unanizimia biti ghafla ghafla hivyo?
Umevurunda hapo mjomba Shemtoi nawe.
Sikiliza we Shemtoi, umeanza kuflow vizuri kabisa na ngoma. Umeondoka katikati umeanza kuvurunda hapo, sijui Guram, unaumia nini mtoto wa kiume? Kaza we si 23. Kaza mtoto wa kiume, ondoka mle mle kwenye ile key. Alafu sikiliza, nilishawambia ngoma natengeneza kwa 200,000, sitaki usumbufu. Nikiona usumbufu unazidi na warudishia pesa yenu, hamna kurekodi hapa. Oye mwanangu Shemtoi, jitahidi mwanangu usimkele producer.
Yere.
Producer tumemuombaomba hapa kwa 200,000 kakubali kutengeneza hiyo ngoma. Ngoma kali. Hapo tu katikati tu ndio umeanza kuvurunda, sijui Gura unaumia nini? Kaza mwanangu, si 23 namba chafu, hatumiaji ovyo ovyo. Kaza, ondoka kwenye key ile ile. Usitoke out of the key mjomba. Sasa nyie ndo hamjanielewa na maana yangu. Nyie sikilizeni tu, hamkupaswa kunizimia biti. Acheni biti ungulume, mimi nipite nayo mwanzo mwisho, ndo mtanielewa.
Huyu rafiki yako anazingua huyu.
Sizingui, nyie niwekeni biti.
Sasa hiyo mbona haikuwepo hiyo Gura sijui naumia mjomba, hiyo imetoka wapi hiyo?
Kitundu kausha, hizo mistari nimeandika usiku, kuna veshi mpya niliongeza. Kausha, tulia. We subiri wakati wako wa kurekodi, utarekodi, hakuna mtu atakayekubugusha. Niacheni, niwasheni biti hilo.
Anko, mwekee aondoke nalo. Mwekee tu, tusimbuguzi wala nini, tumwache tuone idea zake zinaenda wapi. Tumwache tu mjomba. Mwekee. Oya we Shemtoi.
Ehe, niambie.
Na minya.
Achia bwana.
Na minya hivyo.
Minya.
1 2 3 twende.
Dogo password hapa. Sikilizeni na hii. Alafu ole yenu mzime biti tena. Hapo sasa. Sikia, sikia. Nakupenda. Unipendi. Umemuvuoni unasema basi. Mimi nakupenda. Unipendi. Umemuvuoni unasema basi. Umasikini sio kilema. Hata wahenga walisema. Baby, who is Guram? Who is a fucking boss Guramu? Ah, naumia. Hapo sasa. Hapo tena. Sikia, sikia. Moyo wangu nauma, kukupenda nimekoma, najiona bwabwa sababu ya wewe. Mi moyo wangu nauma, kukupenda nimekoma, najiona bwabwa sababu ya wewe. Nakupenda, hunipendi, umemuvuoni unasema basi, mi nakupenda, hunipendi, umemuvuoni unasema basi. Ah, maumivu ya moyo haya. Naumia mimi.
Hapo vipi producer Shega? Mwenzako ameshamaliza, zamu yako. Oya Shemtoi.
Oya vipi uhakika?
Umeua mwanangu, umetisha.
Marekebisho vipi mjomba?
Hakuna sehemu yoyote ya kurekebisha, yaani umenyoka kabisa mle mle.
Ehe, maelekezo.
Mpishe mshikaji aje auwe sehemu yake tu. Oya Kitundu, zama ndina tumalize mchezo. Wamenifukuza mle ndani, wameniambia niondoke, nikaamua kurudi nyumbani sasa. Maana watu wenyewe hawana ushirikiano na mie. Eti kisa tu niko TikTok live, kwani hiyo kuna shida? Mgonjwa nimeenda kumtizama. Kuwa live ni hobi yangu mimi mwenyewe na TikTok yangu, kwani kuna ubaya na mtu? Huyu Fadhila anasema hakuna ubaya, ni hila tu za Kitundu na upara wake kama jiwe. Yule Kitundu bana ana sifa sana mshenzi yule. Huyu anasema tutumie namba tukutumie pesa ya lambilambi. Lambilambi bado hajafa bana. Akifa nitawatumia. Bado hajafa Bimlole mzima. Nani tena wewe? Karibu ingia, mlango uko wazi huo. Ngunga, vipi? Kulikoni? Ba mdogo, kwanza shikamoo. Heshima pesa Ngunga, shikamoo ni makelele tu. Wacha kunizehesha mie, niko live hapa. We niambie kuna shida gani imekusibu? Lakini salamu haitii mimba ba mdogo, ila potelea pwete tuachane nayo hayo. Mie nafukuzwa kazi toka wiki ilopita, lakini sikutaka kukwambia mapema. Ila sasa yanifika kooni hapa.
Pale ninapoishi kodi imekwisha, mwenye nyumba ataka kodi yake. Siku mbili hizi nimemzunguka akipita huku napita kule, akipita kule napita huku. Leo kantolea vitu vyangu nje, kasema niondoke. Sa mie sina pa kwenda, sina pa kwenda ba mdogo, naomba unisaidie. Tap tap ya screen guys, tap tap. Naona watu washaanza kujaa sasa live, watu wajaa kede kede tu tap tap sasa, share live, tap tap. Na kama una gift usisahau kunitumia, nitumie hizo gift na mie angalau nipate chochote kitu. Watu wajaa sasa. Huyu nani? Salumu. Salumu anauliza huyo ndio Afande Ngunga? Maana naona ulegevu huo wa domo usiokuwa wa kawaida. Ni yeye ba mdogo. Sasa ndo tabia gani hiyo? Naja mwanao kukueleza shida zangu, nimepata matatizo, badala ya kunisikiliza we uko bize na tapwetapwa. Tapwetapwa ya nini hiyo ba mdogo? Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Nisikiliza kwanza, mie nina shida nduguyo. Nimekuja hapa nisaidie, nafukuzwa pale ninapoishi, sina pa kwenda mie. Hivi ni vihoja kwa kweli. Endeleeni kutaptapu jamani, tap tap, tap tap ya skrini. Huyu anaitwa Raymond Mtelele anasema mwambie aende Ngazija huyo, kama hana pa kwenda mpeleke Ngazija. Nitampeleka Ngazija kweli mshenzi huyu. Tap tap jamani.
We ba mdogo.
Nini wewe? Hebu wacha basi hiyo simu kwanza nisikiliza nduguyo, nina matatizo, nimeelemewa, kazi nafukuzwa, pale ninapoishi pia nafukuzwa, sina pa kwenda. Na nkikumbuka kikao cha mwisho kati ya mie weye na marehemu baba, uliahidi vizuri kabisa kwamba kijana nitamsaidia kwa changamoto zozote zile zitakazompata. Nisaidie Zumbe, sina pa kwenda mie ba mdogo. Hivi we Ngunga, we Ngunga, unajisikiaje kulegeza domo mbele ya mwanaume mwenzio?
Alo, wewe ni baba yangu.
Najua mie ni babako mdogo, lakini we si mtoto tena, jitu zima, mindevu hiyo imekutoka tena. Uzuri wake ndevu umechukua za babako na za kwangu pia babako mdogo, twafanana mindevu vile vile, lakini sasa we ni mtu mzima, si mtoto. Kwa hiyo nakushangaa mie, mtu mzima mwanaume mwenzangu kuja kumuuliza mwanaume mwenzio kwamba waenda wapi, huo si ushangazi huo, huo ni umama huo. Sasa kwa hiyo mie nitamueleza nani sasa shida zangu baba? Sina ndugu mwingine yoyote zaidi yako. Ndio maana mmekuja kukwambia wewe kwamba kazi sina, pale ninapoishi nafukuzwa. Basi kama yawezekana nisaidie kiasi cha pesa kidogo, niende nkalipe kodi, niendelee kuishi pale nikitafuta kazi nyingine. Toba, watu washajaa mara hii kwenye live yangu, watu 1500 wananitizama mzee Zumbe. Huyu anasema mwambie huyo Ngunga aache kulegeza domo, mtoto wa kiume atakwanguliwa kizazi mchana kweupe. Ba mdogo, kama kunisaidia imeshindikana, basi naomba unisaidie hata 200,000 nikalipe kodi miezi mitatu. Bwana we, hebu ondoka, unanipigia kelele. Mimi sina pesa hiyo. Toka. Mataji yangu ya tulikia makipende kwa mtu zakaite kwani kama iyo. Karibu sana mama, usiogope, kuwa na amani, kuwa na utulivu. Hii ni sehemu salama. Haya, nakusikiliza, nakusikiliza mama yangu.
Asante sana mganga. Mimi sina mengi zaidi, sina jambo kubwa, ila tu nilikuwa nahitaji dawa ya mvuto, mvuto wa mapenzi.
Dawa ya mvuto wa mapenzi. Hizo kati ya dawa ambazo ni rahisi sana kwangu lakini masharti yake ni magumu kidogo, ni dawa ya mvuto wa mapenzi. Iyo dawa umepata mama. Dawa umepata.
Nisaidie babangu, nateswa sana. Yaani unakuta mwanaume nampenda lakini yeye hanipendi. Sasa nataka nikimpenda mtu kweli tupendane, na sio nimpende tu mimi peke yangu.
Naomba unisaidie.
Magomeni, hey, hey, Magomeni kuna nkondo. We itikia tu kuna nkondo. Magomeni mame, Magomeni ai, Magomeni.
Kuna nkhondo. Kuna nkhondo. Kuna nkhondo.
Yamepasia kwenye kishundu, kamate mshike mrudishe kwa kati. Uko tayari kuyapokea masharti ya mganga?
Niko tayari.
Sema namna layudia, niko tayari.
Namna layudia niko tayari.
Sasa masharti ya dawa hii bwana ni kulala miguu minne usiku mmoja na mimi.